Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi, kutoa hesabu ya maisha yao wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi, watasujudu Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Wenye mwili wote tutakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi, kutoa hesabu ya maisha yao wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ulio peke yako mtakatifu, ndiwe Bwana wa viumbe vyote. Ninarudisha heshima, sifa, heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi, maana ndiwe Mungu ulioamuru na umeyatenda yote yaliyo haja ya moyo wako. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mfalme umenipa, umempa mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Tazama kwa ujumbe ulionipa, naweka mikononi mwako tena. Bwana Yesu, ninakusihi, nipe ujasiri sasa, kama vile ulivyosema nami, nipe kusema sasa mbele za watu wako. Baba, kama vile ulivyomwambia Yeremia, haijalishi usiogope ya kwamba ni mdogo, maana nitakutuma kwa yeyote nitakayekuamuru uende kwake. Nami niko wakati sasa. Baba, ninatamani nizungumze na watu wa kila rika, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa na watu wa kila umri, Mfalme, waliosoma kwa wasiosoma, wenye fedha kwa wasio na fedha, waungwana kwa watumwa. Bwana, nipe ujumbe sawa sawa na kusudi lako. Ninakabidhi kila mmoja moja ambaye ataanza kusikiliza ujumbe huu, ili Mfalme na jemedari ukamkamate kwa Roho yako Mtakatifu. Fungua masikio yake ya rohoni na macho yake ya rohoni, akapate kupokea. Zaidi ya yote, usiwafanye wakawa kama kusanyiko pembeni ya Stefano, ya kwamba baada ya kusikia ukweli, hata kama wataumizwa, wasiende kusaga meno yao, bali neno hili likawapelekee kufanya toba kamili itakayowezesha kuingia mikononi mwako. Baba, ninajiweka wakfu mikononi mwako. Niko tayari sasa, nitume Bwana, nitumie vile ulivyokusudia kwa ajili ya kuponya mabilioni ya watu ambao Mfalme ni saa ya kufunguliwa kwao. Ninajikabidhi mikononi mwako, ninajizingira kwa ukuta wa moto na kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu nifunike sasa. Roho Mtakatifu ongoza kinywa changu sasa, nisiongeze la kwangu lolote, wala nisipunguze lako lolote. Ninajiweka wakfu kwako Bwana, nitumie sasa. Kwa jina la Yesu Kristo ninamfunika na mtazamaji na msikilizaji. Roho Mtakatifu nipe lugha ya kusema naye Baba, ukamfundishe hata kama itaongea ni lugha ngumu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ukaeleweshe ndani ya nafsi yake. Asante kwa ajili ya wakati huu, ninamkabidhi na mtazamaji, ninamfunika kwa damu yako ya thamani na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana akawe pamoja nami mwanzo hata mwisho wa ujumbe huu. Asante kwa kuwa mbingu zimeamuru haya, ni katika jina la Yesu Mwokozi. Baba, ninajikabidhi kwako, amen. Nikusalimu tena. Shalom, shalom, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deogratias Online TV. Ni mtumwa wa Yesu Kristo, naitwa Chris Deogratias, niko Songea kwa sasa na tuko chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya, tukihubiri Injili mahali kote kadiri Mungu anavyotupa kibali. Sasa kwa wewe ambaye si mgeni kwenye chaneli yetu ya Chris Deogratias au Goshen One Online TV, kuna masomo ambayo tayari tulikuwa tunaendelea nayo na hata mara ya mwisho kuna somo ambalo bado linaendelea, lakini kwa sasa kulingana na hali na lile ambalo limejitokeza duniani sasa, lile somo tutaendelea nalo, japo pia lina uhusiano na hili, maana Bwana akikuamuru upeleka ujumbe, basi lazima upeleke ule ujumbe ambao Kwa wakati huo Bwana anataka watu wake wapate kusikia. Kwa wewe ambaye ni mgeni, pengine uko busy sana na maisha ya dunia, hujajua kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Kuna kufuru moja ambalo mkuu wa dini anatangaza juu ya watu wake na analihalalisha, na watu bado wengine wanamuunga mkono, japo tumeona maandamano maeneo maeneo, lakini Bwana analo neno siku ya leo kwa ajili ya wale watu waliokuwa wanamwabudu yeye chini ya mwamvuli wake. Ninazungumza juu ya kufuru ambayo kiongozi mkubwa, kiongozi wa dini kubwa duniani, ambaye dunia nzima inaamini kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, tena ikimpa jina zuri, anatangaza, anasema kuanzia sasa hata washirika wake na wasaidizi wake anawapa ruhusa wabariki ndoa za mapenzi ya jinsia moja. Yamkini ulikuwa unajitambulisha kwa ujasiri sana, au wakati fulani hata kwa madaha kwamba mimi ni Mkatoliki. Naomba nisikilize sana, sikiliza ujumbe wa leo. Mara nyingi wahubiri tunapotumwa kupeleka ujumbe inakuwa ni ujumbe wa ujumla, yani unahubiriwa alafu kila mmoja anapokea, kila mmoja anapokea. Lakini sasa ni ujumbe wa kundi maalum. Tunapozungumza ujumbe wa kundi maalum kwamba mhusika wa kwanza ni yule aliye chini ya huyu kiongozi. Naomba unisikilize sana popote unaponisikia duniani, na nikusihi sana, hii video ukiipata basi itakuwa ikiwa na part 1 au part 2 ikikamilika kwa somo moja, basi jitahidi kushare, share kwa ndugu yako, share kwa rafiki yako ambaye yuko chini ya mtu huyu. Naomba unisikilize. Ukiwa kupuuza wapuuze, wale wa kutukana matusi kama ilivyo ada watukane matusi, lakini tuko kwa ajili ya roho moja ambayo ni ya thamani sana mbele za Bwana. Kwa hiyo ikiwa ni wewe, basi nikusihi sana, tega sikio lako toka mwanzo hata mwisho, ili upate kujua ule ujumbe ambao Bwana alikwisha kuunena kwa ajili yako, lakini sasa ndio wakati hasa wa kuupokea na utauelewa zaidi kwa sababu adui tayari amekwisha kuyadhihirisha hayo. Kwa hiyo yatakuwa sehemu tu ya zana za kufundishia ili uweze kuelewa vizuri neno la Mungu na andiko na agizo la Yesu Kristo na kuchukua hatua. Kwa hiyo somo letu leo tofauti na lile somo linaloendelea la mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote, leo tutakuwa tunazungumza somo dogo katikati ya hilo somo lenye ujumbe mmoja tu kwamba kwa wewe, kwa yeyote aliye Mkatoliki, huu ndio wakati wa kuondoka katika imani ya Kikatoliki. Inawezekana kama nilivyokwisha kutahadharisha hapo mwanzo, Stefano alipopeleka ujumbe, wale watu walipochomwa mioyo yao wakamsagia meno. Sasa unaweza ukachagua, lakini lengo la ujumbe wote kuhubiriwa, hata kama utakuwa ni maneno magumu, ni watu wapate kuifikia toba. Maana kusudi la Mungu, sema Timotheo anasema ni kusudi la Mungu watu wote wapate kuifikiria toba ili wapate kuokolewa. Kwa hiyo ni kusihi sana, pengine hayatakuwa ni maneno mazuri kwako, lakini naomba nikusihi kwa ujasiri mwingi, endelea hata mwisho, angalau uokote kimoja kama sio yote yatakayoletwa katika huu ujumbe. Kwa hiyo kwa miaka mingi yamkini umekuwa ukijitambulisha kwa ujasiri mwingi, kwa madaha kwamba mimi ni Mkatoliki na ukijivunia hivyo, basi leo Bwana anao ujumbe kwa ajili yako. Ujumbe wenyewe ni huu, ni neno moja tu: ondokeni kwake enyi watu wangu. Unapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari ule wa 4. Kwa hiyo Bwana amenipa msukumo, Bwana amenisukuma nije kwako tuzungumzie huu mstari uelewe, ili wale wa kuchukua hatua wachukue hatua. Wale vipofu anasema wale watakao kubali kudanganyika waendelee kudanganyika, lakini wale wa kuchukua hatua wachukue hatua. Ukisoma Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4, Yesu Kristo anawalilia watu wake. Hiyo sura imeanzia sura ya 17. Yohana anaambiwa Njoo huku nikuoneshe hukumu ya yule kahaba mkuu. Kwa hiyo kahaba mkuu anaendelea kufunuliwa mpaka sura ya 18. Sasa sura ya 18 ni ujumbe ambao Mungu anawapa watu wake. Maana chini yake wako watu ambao sio walevi, wako watu ambao sio wazinzi, watu ambao hawatendi dhambi zile za kibinafsi. Lakini kwa kuwa adui ni mpango mkakati wa kukamata dunia nzima, anawainulia kiongozi ambaye atawapeleka jehanamu. Na ndivyo sasa, kama vile simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Kwa hiyo nisikilize sana, tusikilize huo mstari uelewe, na Biblia bahati nzuri inajitafsiri yenyewe ili upate kunielewa mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Yesu Kristo analitamka kwa machozi akiwalilia watu wake walio chini ya kahaba mkuu. Anawaambia, ondokeni kwake enyi watu wangu, maana dhambi zake ni nyingi na maovu yake ni makuu, nayo yamefika mpaka usoni pangu. Kwa hiyo wakati wa kuondoka kwenye ile ngome, wewe yamkini kwa miaka yote ulikuwa umeamini hivyo ukijua ni imani ya kweli, ukijua ni Ukristo, ukijua unaongozwa katika njia ya kweli, basi sikiliza ujumbe upate kunielewa. Leo Bwana anakuambia ondoka haraka. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu iko hivi. Hata wakati wa Israeli alitembea na taifa lake la Israeli, lakini wakati Israeli anawapa maelekezo kabla, halafu wakati wanapoenenda, wanapokiuka, Bwana alikuwa anawaacha. Ndivyo hivyo ilivyo hata leo. Kuwe na kanisa zuri kiasi gani, litaanza vizuri, lakini mwisho wa katikati ya safari au mwisho wa safari linapoanza kuhalalisha dhambi, Mungu analiacha. Na moja kati ya vitu vya msingi vya kuonesha Mungu ameliacha ni hii kwamba sasa Mungu anapokuacha, Roho wa Mungu anapoondoka, roho mchafu anaondoka, na roho mchafu anapoingia ndani ya mtu, utaona udhihirisho wake, ile mambo ambayo Mungu ameyakataa, utaona yeye anayahamasisha hayo. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, japo dunia imemtangaza kwamba ni nabii, ni mtu mtakatifu, ni mtu mkubwa, lakini kanuni ya Biblia kujua huyu ni mtumishi wa Mungu, tutasoma Bwana Yesu alituambia ni Yohana 3:34, akasema yeye aliye wa Mungu huyanena yaliyo ya Mungu. Ukiona mtu yote ananena kinyume na yeye aliye juu, hasa huyu ambaye anaongoza kundi kubwa la watu, maana asilimia kubwa ya watu duniani wako chini yake katika kuchomwa moto. Huyu kibiblia, kwa nini ameitwa kahaba mkuu? Kwa sababu kahaba ni mtu anaacha ndoa yake na kwenda kufanya uzinzi mbali. Tendo la ndoa ndilo linalowaleta karibu bwana harusi na bibi harusi. Ni sawa na kuabudu kati ya Mkristo na Mungu wake. Kwa hiyo hilo tendo la kuabudu unakwenda kulifanya kwa Mungu mwingine tofauti na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu anakuona wewe sawa na kahaba. Ndio maana alimwambia Hagai, acha mke wako wa ndoa, nenda kaoe mwanamke kahaba katikati ya mji. Halafu wale watakapouliza waambie ninataka niwafundishe kwamba wao wameniacha mimi sawa na mke wao wa ndoa, wameenda kuzini mbali na makahaba. Kwa hiyo ni makahaba machoni pangu. Kwa hiyo anaitwa kahaba mkuu kwa sababu anaongoza kundi kubwa la watu ambao wanafikiri ni Wakristo, kumbe masikini ni watahiniwa wa jehanamu. Lakini leo Mungu kwa upendo wake mkubwa amelifunua hilo neno kwa upya. Maana yamkini ulikuwa unaenda unaaminishwa, lakini leo Yesu Kristo amelitimiza neno lake, na kama vile simba alipokwisha kunguruma, kila mmoja anachukua tahadhari. Kwa yule atakayeamua akabaki alipo, hajaliwe na simba, ni yeye mwenyewe. Lakini Mungu amekupa akili, Mungu amekupa miguu, chukua hatua, angalia namna gani utakavyoweza kuiokoa nafsi yako leo na jehanamu. Kwa hiyo wakati wa kuondoka kwenye ile ngome umefika. Wa kuondoka aondoke haraka. Ndivyo neno linavyohamasisha, ndivyo Bwana anavyohamasisha, anavyosii ndani yangu sasa kwamba wa kuondoka na aondoke sasa. Muda na majira na nyakati vimefika mwisho, hakuna cha kuendelea kusubiri. Ilikuwa uelewi kwa habari ya mafundisho yake, ilikuwa hauelewi, lakini leo unapofika kujidhihirisha waziwazi, hata kipofu ambaye hawezi kusoma maandiko kwa masikio yake alitakiwa asikie na ajue huyu sio mtumishi wa Mungu. Kwa maana mtumishi wa Mungu kama alivyosema Bwana Yesu anayanena yale yaliyo ya Mungu. Hata Roho Mtakatifu Yesu alisema yeye atakapofika hata yaleta ya kwake, atayatoa haya na yale ambayo mmeyasahau atakukumbusheni. Kwa hiyo utasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari ule wa 4 Isome vizuri, Roho Mtakatifu atakuwepo, ukiwa na shauku atakuwepo kukusaidia, utaweza kuelewa kile ambacho ninakizungumza. Lakini pia unaruhusiwa pia kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6, anzia kusoma mstari wa 14. Mwingine akasema, niliona kwenye comment, mwingine akasema kwa kweli yeye amehalalisha ushoga, lakini mimi naenda kanisani kwa imani ya Mungu wangu. Hapana, hapana. Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na asiyeamini. Usishirikiane na mtu wa uasi. Usishirikiane, usishiriki dhambi ya mtu mwingine. Ukisoma Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 kule mwishoni anasema wamehalalisha dhambi, wamehalalisha ushoga, wamehalalisha vitu gani. Lakini hata kama hujafanya ushoga, ila kama unakubaliana nao na wewe una hatia na utahukumiwa siku ya hukumu. Kwa hiyo ujumbe umefika na naomba ufanyie kazi. Sasa wengi watabisha kama ilivyo kawaida ya wanadamu, wengi watabisha sana na kupuuza ujumbe huu. Kwa nini? Kwa sababu wamedanganywa karne nyingi sana ya kwamba hili ndio kanisa takatifu na la mitume. Hapana, naomba unisikilize vizuri. Kanisa nikanushe, hili sio kanisa takatifu wala sio kanisa la mitume. Ni hivi, au tusaidiane kidogo. Tunaposema kanisa ni mtu au watu sasa katika umoja ambao hata kama walikuwa wanaishi maisha ya dhambi, lakini wameisikia injili ya kweli ya Yesu Kristo, wakakubali kuiacha dunia na anasa zake, wanaishi sawa sawa na neno la Mungu, wamebatizwa kama Yesu alivyoagiza. Neno la Mungu limeagiza tuishi maisha matakatifu, nao wanaishi maisha matakatifu. Ndio hilo ndio kanisa. Sasa kanisa la mitume lenyewe lilikuwa na sifa zifuatazo ambalo ni tofauti kabisa na hii taasisi ambayo imepoteza sifa ya kuitwa kanisa, tuite ni taasisi ya kidini ambayo inajinadi kwa watu wake kwamba ni kanisa takatifu na la mitume. Hapana, hapana. Naomba tupitie sifa kadhaa zitakazokuwezesha kujua tofauti kati ya kanisa takatifu na la mitume na taasisi ya kidini ambayo inaweza ikapumbaza wengi, kwa kuwa wengi hawasomi maandiko. Wengi wanaweza wakaendelea kwa uamini huo uongo hata hatimaye wakachomwa katika ule moto wa jehanamu. Sifa, naomba tusaidiane kidogo. Sifa la kanisa la mitume lilikuwa na sifa nyingi, lakini sasa tusaidiane sifa chache. Sifa ya kwanza tunasema kanisa la mitume lilihubiri wokovu, halikuhubiri dini. Sasa wewe ni shahidi katika maisha yako, ukiwa katikati ya dini yako, sijui mara ngapi umewahi kusikia habari njema inayohusu wokovu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Lakini wokovu unakamilika kwa mambo matatu: kumwamini Yesu Kristo na kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Soma Rumi 10 kuanzia 9 hadi 10. Lakini pia kubatizwa kwa mujibu wa Biblia. Ukitaka kujua ubatizo wa kweli soma Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini pia unaweza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 8. Ule ndio ubatizo wa kibiblia. Ukiona imani yoyote imebadilisha hayo mambo, hilo sio kanisa la mitume, hilo sio kanisa takatifu, ni kanisa la mtu. Ndio maana ana uwezo wa kujitangazia chochote anachokitaka kwa kuwa haongozwi na bosi wake. Lakini ikiwa kanisa la kweli, kichwa cha kanisa ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo chochote kanisa la kweli linafanya, linaangalia neno la Mungu, linamtii Yesu Kristo kupitia neno lake. Ukiona kanisa lote linaenda kinyume na neno la Mungu, kaa mbali nalo, kama tunavyotahadharisha hivi leo. Ondoka, ondoka, ondoka haraka. Uharibifu umekusudiwa. Ikiwa utapuuza ni kwa hasara yako, lakini jiponye nafsi yako leo ili upate kuwa salama. Sifa ya pili, kanisa hili halikuwa na sanamu hata moja, na watu wake hawakuabudu sanamu. Na injili zote, wewe kama ni msomaji, toka wakati kanisa la kwanza limekaa, watu wa mataifa walipoamini, wanafunzi wakakaa. Soma Matendo ya Mitume. Ukitaka kulijua kanisa la kwanza la mitume, soma kile kitabu chote cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo wakakaa kikao, wakasema, kwa kuwa watu wa mataifa wamemwamini Yesu kama sisi, basi tusiwatwishe mzigo, tusiwape mambo mengi ambayo sisi Wayahudi tunatakiwa tuyafanye, bali tuwape tahadhari katika mambo machache yale ya muhimu, yaani wajiepushe na nyamafu, yaani kibudu, waepukane na ibada za sanamu na kitu chochote kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Na ukisoma, ukifuatilia zile injili zote kina Paulo kina nani, kama mwanzo wa injili au katikati au mwisho, hata sahau kuambia enyi watoto wadogo, ikimbieni ibada ya sanamu. Yaani hilo neno utakuta katika injili nyingi. Ndio injili yao, walikuwa wanawatahadharisha watu, kwa sababu nje ya Wayahudi watu wengine wote walikuwa wanaabudu sanamu. Kwa hiyo kanisa la mitume halikuwa na sanamu, kwa sababu walijua kwamba hakuna mtu anayepiga goti mbele ya sanamu hata mmoja.
ambaye anaingia mbinguni. Hata kama umejidanganya ni Mkristo, umeenda kwa miaka 60 umeishi, ulikuwa unaabudu kaambia hii ni sanamu ya Bikira Maria, hautaingia mbinguni. Hakuna mwabudu sanamu hata mmoja anayeingia mbinguni. Mwingine akaniambia sisi hatuabudu, tunaheshimu tu zile sanamu kanisani ziko kwa ajili ya mifano. Hapana, mfano lazima uendane na kitu halisi. Mungu ni roho. Kwa hiyo mfano ulitakiwa uwe kwa jinsi ya roho. Ni sawa na mwalimu wa sayansi anapowafundisha watoto wa darasa la 4 la 5 kwamba mada inapatikana katika hali kuu tatu. Mada ya hali ya kiabisi atatoa mfano wa jiwe, atakuwa ni mkweli. Mada ya hali ya kimiminika atakuwa na maji, juice, atakuwa mkweli. Lakini akifika hali ya hewa, gesi, hataweza kuleta kipande cha boriti kilichochongwa mfano wa mtu. Ni uongo mkubwa sana. Kwa hiyo hebu huyo ni mwalimu atakuwa ni mwongo, lakini darasa watakaoinuka na kupiga makofi kusema kweli kabisa mwalimu, mfano wa mada katika hali ya gesi ni kipande cha boriti kilichochongwa katika sura ya mtu. Nafikiri ni watu wa kupelekwa Mirembe. Kwa watu wa Tanzania watakuwa wananielewa Mirembe ni wapi. Na manake hawana akili timamu. Ukisoma hata Isaya 54 imeeleza vizuri, anasema njoni kusanyikeni enyi mataifa mliookoka, maana hana akili, hawana maarifa wale waliochukua mti wa sanamu na kuugeuza kuwa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayechukua sanamu, anayepiga goti mbele ya sanamu, kibiblia hana akili kabisa. Na kanuni unafanana na kitu unachokiabudu. Soma Zaburi ya 115 kuanzia mstari wa 4, anasema na sanamu za watu wa mataifa ni fedha na dhahabu, nao wanazozifanya wanafanana nazo. Kwa hiyo mtu yoyote asije akakudanganya. Mungu ni roho. Soma Yohana 4:22, Mungu ni roho na wanaomwabudu huyo Mungu wa kweli wanamwabudu katika roho. Na ile Wakorinto wa pili 6:16 anasema hapana upatano wote kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Kwa hiyo hata ukiingia katika jengo lolote la kiibada wanasema hawa ni Wakristo, lakini ukiona sanamu ujue hapo mahali Mungu wa kweli hayupo, ni Mungu sanamu anaabudiwa. Ondoka haraka sana. Kama unataka kuchoma moto unaweza ukaendelea kushikamana na huyo mtu. Lakini sifa nyingine ya kanisa la mitume, hawakunywa pombe wala hawakuruhusu pombe. Hicho kitu naomba kiweke akilini sana. Hawakunywa pombe wala hawakuruhusu pombe au kilevi cha aina yoyote. Tafakari mwenyewe kwa fananisha na hiyo imani ambayo inasema yenyewe ni kanisa takatifu na la mitume. Lakini sifa ya nne ni kwamba kanisa la mitume lilishika ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni ule ambao mtu ataanza kuisikia Injili, aiamini Injili, atubu dhambi, halafu abatizwe, kwa sababu ubatizo ni agano. Hakuna agano linalofungwa kati ya mtu mzima na mtoto. Kwa lazima afikie katika umri wa kuweza kupambanua jema na baya, kuweza kutubu, ndipo aweze kupokea, aweze kubatizwa, kwa sababu ubatizo ni jibu. Ukisoma waraka wa Petro anasema ubatizo ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Yaani kama vile mwanamke ameongea na mume fulani, waoane, wamekubaliana, basi wanapoenda mbele za watu kuwafunga ndoa ndio mfano wa ubatizo. Kwa anakubaliana naye mbele za watu, kila mmoja anamkiri mwenzake mbele za watu. Kwa hiyo hatuwezi ukafunga ndoa na mtoto mdogo. Kwa hiyo kanisa la kwanza la mitume lilishika ubatizo wa kweli, na watu wasije wakapuuza wakafikiri ubatizo wote ule Mungu anakubali. Hapana. Ukisoma Mathayo, Matendo, kitabu cha Mathayo sura 21, Bwana Yesu aliwaambia wale, aliwauliza swali makuhani, nami mkinijibu swali langu nitawajibu, ninafanya haya kwa mamlaka ya nani? Akawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Kwa hiyo kuna ubatizo uliotoka mbinguni, ndio huu ninaosema, ule uliohubiriwa na Yohana. Soma Mathayo sura ya 3, mtu mzima na akahubiri, anasema alitokea Yohana katikati ya nyika ya Wayahudi, naye akahubiri Injili akiwaambia watu tubuni. Ule mstari wa 5 anasema ndipo watu wote wakamwendea kando ya Uyahudi, yani katika mto Jordan, naye akawabatiza huku akiendelea kutubu dhambi zao. Kwa hiyo ubatizo bila kutubu, mtu asije akakudanganya tunabatiza watoto kwa sababu ya kuondoa dhambi. Hapana, ubatizo wenyewe bila imani, bila toba hauondoi dhambi. Ila kazi kubwa ya ubatizo unaambatana na imani, yani mtu aanze kuamini, atubu dhambi, alafu aje akamilishwe kupitia ubatizo, ndio mtu anaweza akapokea ondoleo la nini la dhambi. Lakini sio ubatizo wa mtoto mchanga. Jambo lolote la kiimani likifanyika pasipo imani yenyewe ni upuuzi, tena ni dhambi mbele za Bwana. Kwa hiyo kanisa la kweli lilishika ubatizo wa kweli, halikubatiza watu ubatizo wa kuzimu. Hapana. Kanisa lolote leo likibatiza ubatizo wa kuzimu, ukiona kwenye TV watu wanalala chini, mchungaji wao anapita na wakanyaga migongoni, ni ubatizo wa kuzimu. Ukiona wengine wanashikiwa mishumani, ubatizo wa kuzimu. Wengine wanashikiwa vitambaa, wanabatizwa utosini, ni batizo hizo zote ni za kuzimu na Hakuna anaingia mbinguni hata mmoja. Shetani alipoona kuna baadhi ya wengine makanisa mengine walikimbia hizo batizo, walianza kubatiza na nini, akaleta ubatizo mwingine, akabuni ubatizo wa visima. Hata ile makanisa yaliyohubiri ukweli hapo mwanzo, sasa hivi wengi wanabatiza watu wao kwenye visima. Usibatizwe kwenye visima, usibatizwe kwenye swimming pool, batizwe kwenye maji mfano wa kijito, damu ya Yesu inayotiririka. Kwa hiyo maji, batiza katika maji yaliyo hai, maji yanayotembea. Usibatizwe kwenye swimming pool, usibatizwe kwenye visima hivi vya kutengeneza. Usione gharama. Wewe uko Dodoma hakuna maji, lakini watu wanasafiri kutoka Tanzania wanakwenda India kufuata matibabu. Chukua gharama, kwa sababu ni jambo la msingi sana katika maisha ya wewe kuingia mbinguni, sababu ubatizo unakuunganisha na Mungu wako. Kwa hiyo ukibatizwa ubatizo wa Ibilisi, ujue una 666 wewe, ukifa si mali ya Mungu wewe. Ja, sifa ya sita, kanisa la mitume halikumwabudu malkia wa mbinguni, halikumwabudu Yezebeli, halikumwabudu Baali, halikumwabudu Semiramis, halikuabudu mapepo. Sasa wakati katika somo lililotangulia, kama unafuatilia masomo yetu, tuliangalia jinsi sanamu zilivyoingia kwenye Ukristo na kwenye hiyo dini, na katikati ya sanamu haikuingia ibada ya sanamu peke yake, viliingia vitu vingi, hata ibada, kwa sababu wale wapagani walipoingia kwenye Ukristo wakawaambia Wakristo, angalieni kwenye katiba yenu akina nani wanafanana na miungu yetu, ili miungu yetu ipate kuabudiwa kwa majina yaliyoko kwenye Biblia yenu. Kwa hiyo wakaangalia kwa sababu kwenye upagani alikuwa wako Nimrod. Alipokufa akasema huyu kwa kuwa ni Mungu amebadilika sasa kutoka katika hali ya kibinadamu na kuwa jua. Halafu baadaye mkewe ambaye alikuwa ni mama yake Semiramis alipopata mimba akadanganya akasema nimepata mimba kwa uweza wa nini? Wa lile jua, yani uweza wa kiungu. Kwa hiyo akaangalia kwenye Biblia, hivi ni mwanamke gani aliyewahi kutokewa na tukio la aina hii? Wakasema ni mama Maria, mama yake Yesu. Kwa akasema basi hii sanamu Semiramis ndio atakuwa kama yule Bikira Maria, halafu na huyu Tamuzi atakuwa kama yani kama nani? Kama Yesu. Ndio maana likaandaliwa sanamu kama mama na mtoto wake. Ziko hata leo kwenye baadhi ya dini ambazo adui alifanikisha kuingiza, na baada ya kusafisha hekalu kwa kuziondoa, washirika wake wakaanza kuandaa mafundisho na utetezi, namna ya kutetea ili wale watu watakaowaamini washikamane kuziabudu mpaka hivi leo. Sasa huyu mwanamke aliitwa majina mengi. Tulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, aliitwa Artemi, aliabudiwa katika Asia, lakini katika Kanaani aliitwa Baali. Ukienda sehemu nyingine aliitwa Madonna. Ukienda Ugiriki, ukienda Roma, Italia, aliitwa jina jingine. Ukienda sehemu nyingine aliitwa jina jingine. Sasa hawa ukisoma Yeremia 44 kuanzia mstari wa 7 hadi 10 au 17, anasema wale Wayahudi baada ya kuiga utamaduni wa watu wa mataifa ambao Mungu aliwakataza, wakaanza kuabudu, wakaanza kutolea uvumba na sadaka na ibada. Kwa nini? Kwa huyu malkia wa mbingu ambaye ni Semiramis. Kwa sababu baadaye Semiramis na Tamuzi wakatukuzwa sana kiasi cha kuabudiwa kama miungu. Kwa baadaye wakasema huyu ndio malkia wa mbingu, sababu mume wake si mwanaume, bwana Mr. Nimrod yule aliyehamasisha watu wajenge mnara. Kwa hiyo mke wake huyu basi tumuite ni malkia, kama yule ni mfalme basi atakuwa ni malkia. Kwa hiyo lile jina na yule pepo anaabudiwa hata leo kwa kigezo cha malkia. Utasikia nyimbo niliyokusikia kusikia kwenye msiba anasema Bikira Maria malkia wa mbingu, na namna nyingine hizo zinaimbwa, lakini Bikira Maria katika neno la Mungu popote hakuwahi kutajwa kwamba yeye ni malkia wa mbinguni, hapana. Na leo utawasikia kama Yezebel, utamsoma katika Wafalme wa Pili 9:30, lakini pia leo hii hata wasanii utawasikia wanamtaja mwanamke mwingine anayeshirikiana na Yezebel kukamata wanawake wote waende kuzimu kupitia mapambo, kupitia umaarufu, anaitwa Medusa. Utasikia baadhi ya wasanii wanaimba kwa siri lakini wanamtaja Medusa. Hao wote ni wakuu anga, wengine ni malkia wa bahari ambao wamepewa nguvu na uvuvio wa kuikamata dunia, kuwakamata wanadamu kupitia urembo, kupitia mapambo, ili wanadamu wote waende kuchoma moto. Kwa kanisa la kwanza la mitume hawakumwabudu malkia wa mbinguni. Hicho kitu kiliingia baada ya wapagani kuingia mwaka wa 312 na kuendelea kidogo kidogo, mambo mengi ya kipagani yaliingizwa kwenye ile dini na ikaharibika. Kanisa la kwanza la mitume lilifia pale mara baada ya mfalme Konstantino kuamuru wapagani wajiunge na kanisa kwa lazima. Kwa hiyo walipojiunga na kanisa wakaingia na miungu yao, wakaingia na mila zao, wakaingia na upagani wao, wakaingia na kila kitu walichokuwa wanakifanya, kwa sababu kanuni ya kanisa linatakiwa lizaliwe Kutokana na mtu kusikia Injili. Atakaposikia Injili, Injili inakataza maovu, inakataza dhambi, kwa awe radhi kuacha kila kitu ambacho ni Mungu anakikataza ili azaliwe upya, ndipo linaitwa kanisa. Lakini hao kwa kuwa ilitolewa ni amri, waliingia na vitu vyao vyote. Kwa baada ya kuingia wakaviingiza, kwa kuwa Wakristo waliobaki ni wachache, basi wakawameza. Sasa wakafika mahali wakasema, jamani, tukiendelea kusema hii ni imani ya Ukristo ni uongo, na kweli dhamiri zetu zinatushuhudia. Kwa hiyo ikabidi watafute jina zuri litakalofaa ile imani ambayo inawafaa watu aina zote, ndio likapatikana jina la Kiingereza Catholic. Kwa hiyo jina Catholic usijivune sana, nenda kwenye dictionary, nenda kwenye historia, tafuta maana yake. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili tutasema ni imani iliyofanywa kuwa ya lazima kwa watu wote, haijalishi mila zao, desturi zao, tamaduni zao. Ndio maana hata pembeni ukiambia bwana huyu ni shoga, huwezi ukamtenga. Hata leo mashoga wanakaribishwa, huwezi ukakataa. Jambo la msingi ni kuondoka, kwa sababu kuna namna mbili tu ya kushughulika na dhambi inapoingia madhabahuni. Aidha mkiweza kuiondoa dhambi, iondoeni, lakini vinginevyo ikishindikana ni wewe kuondoka. Kasome hiyo Korinto wa pili 16 6 kuanzia 16 na kuendelea. Kwa hiyo tunazidi kuasisitiza ndugu, msije ukapumbazwa, sije mtu akawa na moyo mgumu akafikiri yeye ni Mkristo, akafikiri yeye ni kanisa la kweli na la mitume. Hapana, halina sifa hata moja ya kuitwa kanisa la kweli, kanisa takatifu na kanisa la mitume. Lakini pia kanisa la kwanza la mitume lilisisitiza utakatifu. Ndio sera, ndio injili. Au ni tukumbushane kidogo. Mambo ya msingi yatakayomwezesha mtu yote kuingia mbinguni ni matatu. Jambo la kwanza ni imani. Imani yenyewe sio imani tu, ile imani ya kumwamini Yesu Kristo kama mtume, mjumbe pekee wa Mungu aliyetumwa kuleta wokovu. Hiyo pia hata kwenye Qur'ani, ukisoma Qur'ani 43:61 imeweka wazi kwamba Isa bin Maryam ndiyo njia ya kweli, msitilie shaka, mfuateni yeye. Maana hata 21:19, 19:21 imeweka wazi kwamba huyu ndio ishara kwa watu wote na ni rehema kwa watu wote. Jambo la pili, kwa hiyo lazima umkiri Yesu kwa kinywa chako. Soma Rumi 10:9 na kuendelea. Halafu jambo la pili, lazima ubatizwe. Ubatizo ni agano, kwa hiyo ubatizo ni muhimu. Jambo la tatu, lazima uishi maisha matakatifu. Tasoma Ibrania 13, 14, 13 mstari wa 14. Anasema tafuteni kuwa na bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo kuwa nao hakuna hata mmoja atakayemuona Bwana. Sasa ukilifuatilia hili kanisa vizuri, wakati nikiwa huko mshirika mzuri, tuliambiwa kwenye kipengele cha kwanza tukaambiwa hakuna wokovu duniani. Sasa tulipofika kwenye moja kati ya ibada ambazo Mungu amezikataza, mmoja aliposema Bwana Yesu Kristo tunakuabudu na tunakuheshimu, tulikuwa tunaitikia tunasema kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Kumbe njia ya Mungu ni fupi. Yaani huku anaweza akatamka hivi jioni jambo hilo moja, jioni akaongea hivi, asubuhi yake akaongea hivi, mchana akaliongea hivi, kwa sababu ni Mungu hakumbuki vile alivyotamka. Kwa hiyo kumbe wokovu umekwisha kufanyika. Halafu jambo la pili, ubatizo umebadilishwa. Ule ubatizo wa kweli wa Biblia umebadilishwa. Shetani alijua akiondoa kabisa ubatizo watu watajua hili sio kanisa la kweli. Kwa akaamua tu kubadilisha kile ambacho Mungu alitaka afanyiwe mtoto mdogo, sasa anafanyiwa mtu mkubwa. Yaani mtoto mdogo anatakiwa abarikiwe, aombewe, awekewe mikono. Sasa kule adui akabadilisha, mtoto abatizwe. Mungu anataka mtoto aombewe na makuhani, alafu mtu mzima aingie mwenyewe kwenye agano mara baada ya kufundishwa njia za Bwana. Sasa shetani akaamua kubadilisha, mtu mzima aombewe. Unaposema kipaimara, komunio, maana wanaita ubarikio, maana unabarikiwa pale, ndio ulitakiwa ufanyiwe ukiwa mtoto mdogo. Halafu na sio kubarikiwa, yani naomba tuendane ili tuendane na wasikilizaji, maana pale ndio unabarikiwa. Halafu ulipokuwa mtoto mdogo pale ulibatizwa, kwa hiyo umegeuziwa. Sasa nyie wengi wasikilizaji, kama umewahi kufanya mtihani, pengine umefika mahali unajua majibu ya mtihani. Sasa jaribu kufanya tu jibu namba moja yale ya kuchagua. Jibu namba moja, swali namba moja jibu lake ni A, swali la pili liwe jibu lake ni B. Wewe jaribu kufanya tu kitu kidogo. Namba moja wewe weka B, alafu namba mbili weka A. Tuone kama msahishaji atakwambia uko sawa. Au simu yako ambayo umeweka password, jaribu kukosea tu namba moja, halafu uone kama itafunguka. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa ni password ya simu nyingine, sio hiyo. Hata ule mtihani watakuwekea 0, sio kwa sababu mbona hili linakaribiana. Hapana, kukaribiana sio shida, tunataka jibu sahihi. Ndio maana wanasema hata kama ni kuchagua, wanasema chagua jibu lililo sahihi zaidi ya majibu yote. Inawezekana yote ni majibu, lakini liko ambalo lililo sahihi zaidi. Kwa mtu yote asije akakupumbaza. Hiyo ni mchezo ambao shetani aliucheza ili watu waendelee kujua ni Wakristo Alijua akiondoa hivyo vitu vyote kabisa watu watajua kabisa hapa hamna kitu, kwa akaamua kuvibadilisha. Akibadilisha hakiwi kile kitu cha Mungu, inakuwa ni kitu kingine. Mwingine anaweza kaona ni jambo dogo, lakini tukumbuke Mungu alipomwambia Musa kapige mwamba mara moja, Musa akaongeza kapiga mwamba mara mbili. Ndiyo dhambi iliyomzuia Musa asiingie Kanaani. Na naomba tusikilizane sana. Mungu ana tabia kubwa mbili. Mungu ni wa huruma sana, ni wa rehema sana. Alafu tabia ya pili ya Mungu ni Mungu ni wa haki. Yaani atakupa kile unachokistahili. Kama utastahili kwenda jehanamu, utakwenda jehanamu kweli. Kama unastahili kuingia mbinguni, Mungu hata kuonea. Hivyo ndivyo atakavyosimama. Kwa hiyo ndivyo alivyomwambia Musa kwamba Kanaani, katika mji wangu wa Kanaani hakuna waovu watakaoingia. Siku Musa alipokosea, Mungu alisimamia neno lake. Na katika Biblia hakuna mtumishi ambaye amependwa na Mungu zaidi ya Musa. Soma kitabu cha Hesabu, anasema ikiwemo nabii miongoni mwenu nitasema naye kwa ndoto na kwa maono. Lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye kwa kuwa amekuwa mwaminifu kuliko watumishi wangu wote, yeye nitasema naye uso kwa uso kama mtu anavyonena na rafiki yake, hata uzuri, hata sura yangu ataiona. Ni kweli kwamba ukisoma Kutoka 31 kutoka ile 30 utaona kweli Mungu alimwambia Musa, hutaweza kuniona mzima mzima ukaishi, lakini nitapita na wewe utakuwa kwenye jabali, nitakapopita utaona sehemu ya utukufu wangu. Lakini siku alipokosea, Mungu alisimama kwenye uhalisia wake. Yeye ni Mungu wa haki, analolisema analisimamia. Kwa hiyo ogopa sana, usiseme ubatizo ni ubatizo tu. Hapana, ubatizo, kuna ubatizo uliotoka mbinguni na kuna ubatizo uliotoka kuzimu ambao wanadamu leo wameubatiza, wameusimamia. Mwenye akili anachagua lililo jema. Jambo la mwisho, kwa hiyo tukaambiwa kwamba hakuna jambo hili. Nasema kanisa la mwisho lilisisitiza utakatifu. Hata Paulo anamwandikia Timotheo anasema kufanya mazoezi ya mwili ili kujenga mwili yafaa, lakini kufanya mazoezi ya utauwa yafaa zaidi. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu watu wote wawe watakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na ukisoma Zaburi ya 11 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Ile kauli shetani aliingiza ili watu wengi waone haina haja mimi kujitahidi kuwa mtakatifu kwa sababu sio mimi, kama uzinzi sifanyi mimi. Wamesema hamna mtakatifu duniani. Ni kama vile wanafunzi wanaposema hesabu ni ugonjwa wa taifa. Mwingine akiingia kwenye chumba cha mtihani hata kama ni hesabu ya kuzidisha haumizi kichwa chake kuifanya, anasema hata nikipata sifuri sipati tu msiba, wengi haumi. Hapana, hapana, hapana. Siku ile jahannam, jahannam, jahannam ni mbaya. Usije ukafikiri kwa sababu ya wingi wa watu watakaokuwa hapo basi hautahisi maumivu. Hapana, iponye nafsi yako leo, kwa kuwa Bwana anakupenda na amekuletea ujumbe. Kwa hiyo kanisa la mitume lilisisitiza utakatifu, lakini katika dini utasikia hamna mtakatifu duniani. Hiyo ni kauli mbiu ya kuzimu, ili watu wengi wajisahau, watu wengi wajifariji, waseme kwamba hakuna mtakatifu, ili usione kama kuna sababu ya wewe kujitahidi kushindania maisha ya utakatifu. Kwa hiyo ni sera ambayo shetani anapofanikisha kuliteka kanisa lolote, wale watu wanaosimamia wanaanza kufundisha hilo fundisho na kulisimamia kwa nguvu sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine